Baba samahani.
Ndio.
Kwanza kabisa mimi naitwa Zonga Chikanda.
Karibu sana.
Lengo na mazumuni ya kufika hapa kwako nina tatizo. Mimi hapa baba ni mgeni. Nimetokea kijiji cha huko kati. Nilikuwa napita zangu hapa. Katika pita pita zangu hapa kwenye kijiji hiki nimepata matatizo makubwa sana katika kijiji hiki.
Na kama matatizo makubwa basi umefika kwa mwenyekiti. Sisi tutatatua matatizo yako yote.
Ndio.
Nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. You are welcome.
Tusizunguke sana.
Utapata kizunguzungu, mwisho wa siku utadondoka, watu watasema oh kifafa na nini, ugonjwa.
Mimi nimeibiwa.
Kwenye kijiji hiki?
Nimeibiwa mzigo wangu mwenyewe, nimeibiwa.
Unaibiwa vipi katika hichi kijiji na unasema wewe mgeni, yani na akili zako kweli usiibiwe kokote uje kuibiwa katika kijiji? Umeibiwaje ibiwaje?
Baba, ukisema nimeibiwaje ibiwaje, ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa na mzigo wangu. Katika kupita pita kwangu njiani pale nikakutana na dundo.
Laba.
Watoto wa sasa wanasema simple, exact.
Ah, ndula.
Nikaichukua laba. Niko na mwana kama ni kubwa na mimi na matatizo. Sijaipata kiatu size yangu, mna mguu mkubwa sana. Sio, umenielewa? Mimi nimetokea ukoo wa Kanu.
Ukoo wa Kanu. Nigeria.
Miguu yetu ndio hiyo.
Okay, sawa.
Mikubwa mikubwa. Sasa katika kuvaa kile kiatu, naangalia hapa hivi sioni kingine. Nikigeuka hivi sioni kingine. Nikaona cha nini? Nikakiacha. Nikaondoka zangu na mzigo wangu. Nimefika mbele nikakutana na kiatu kingine cha mguu wa kushoto. Kile kile. Nikasema jamani, si zali hili, si neema hii. Nikaona kwani sio tabu, na mzigo wangu naujua ni mkubwa. Nikaweka pale mzigo wangu pembeni na kiatu kile nikakiacha pale, nikarudia kiatu ambacho nilikiacha. Narudi huku na jimo. Nakuta mzigo wangu siuoni, nimeibiwa.
Mimi bwana Zonga Chikanda nimekusikiliza kwa makini sana. Lakini jinsi inavyoonekana wewe umeibiwa toka huko ulipotoka. Huyo mtu amekulia kobisi, ndio maana amekuchezesha hizo timetable hizo. Pap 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 pap. Umeona bwana? Mpaka anakuibia ni amekuseti kwa muda mrefu sana. Lakini mimi katika kijiji changu hakuna wizi wa design hiyo, na haijawahi hata kutokea siku moja mtu akaja akashtaki akasema kwamba oh, mimi nimeibiwa kwa staili hiyo. Kwanza hakunaga kabisa wizi hapa, ni shwari dhahiri.
Mimi nakwambia mwenyekiti, nimeibiwa kwenye kijiji hiki hiki. Na kaa ukijua mali ni ya thamani sana. Na familia yangu ikijua kama nimeibiwa huo mzigo, ama hakika sijui sura yangu nitaiweka wapi. Ninaweza nikafanyiwa kitu ambacho dunia nzima ikawa ni historia, ni ngumu.
Mimi natakaje? Uniambie labda huo mzigo wa thamani kiasi gani, na hicho kilichomo ndani katika huo mzigo ulioibiwa ni kitu gani, ili tujue kwamba tunaanzia 1 2 3 4 5 6 7 9 10.
Kwa kifupi, huwezi kuambiwa chochote kilichopo mle ndani, na hata aliyoiba huo mzigo hawezi kuchukua chochote, hawezi kufanya lolote.
Sasa kama utaji kilichomo ndani, mimi unafikiri nitakusaidia vipi? Kweli mimi nitakuwa mwenyekiti wa design gani? Namfuata mtu wewe, kuna mtu kaibiwa, kaibiwa hewa. Kitu gani kimeibiwa? Sisemi, sijui.
Weka ukijua ni mfuko wa sulfate, una rangi ya kijivu na juu umezungushiwa kamba ya njano. Full stop.
Sawa, una rangi kama ya kijivu, kilichomo ndani ni nini?
Na anakuambia kabisa, hutaki kujua, na yoyote atakayejaribu kufanya lolote kwenye ule mzigo hawezi. Hawezi. Mwenyekiti, naomba mwenyekiti, samahani, nipate mzigo wangu. Sijui umenielewa.
Sasa wamekuja kushtaki nini? Basi uondoke ukatafuta viongozi wengine ndio kashtaki huko. Nenda mbele kwa mbele wakusaidie, sio mimi tena.
Sasa mwenyekiti, na mimi nasema hivi, hapa mimi siondoki.
Sitoi miguu yangu mpaka nihakikishe mzigo wangu umepatikana, na wewe ndo mwenyekiti, na wewe ndo kunipatia mzigo wangu. Unajua wanakijiji wako unawajua A to Z maumivu walivyo.
Hapa utoke. Mimi nasemaje hapa wewe unaondoka?
Siondoki.
Mimi si ndo mwenyekiti?
Mimi hapa siondoki.
Bwana mkubwa.
Oh.
Usiletee uchizi.
Siondoki.
Kakae kule. Wewe bwana.
Nini?
Bwana mkubwa tu.
Mimi siondoki.
Tusigombane bwana.
Nataka mzigo wangu.
Kakae kule basi.
Wapi?
Unataka mzigo wako mimi ndo umenipa?
Wewe si ndo mwenyekiti?
Ah, nenda kule bwana.
Wapi bwana?
Nenda kakae kule kwenye Toka kule.
Wewe unanipeleka wapi bwana? Mimi siondoki hapa.
Subiri hapo mtu akuje kukusaidia.
Siondoki hapa.
Haya sawa. Haya. Zinguana zinguana tu bwana hapa. Ndio umeganda hivyo hivyo.
Siondoki.
Haya sawa, usiondoke. Alafu tuone nani atakusaidia.
Na kwani unipeleke kwenye mwembe niking'atwa na nyoka nakaa hapa. Mambo ya ajabu hapa. Pale pale pazuri.
Oya baba. Brother. Oya, brother. Sasa ndugu yangu ulivolala hapa ndugu yangu sio pazuri. Na hii ni miembe, mara nyingi huwa kuna majoka yanadondoka ile ya kijani na asilimia kubwa wanaweza kaja nyuki wakaona kwamba ni mzinga kumbe ni mtu. Oya. Brother. Oya, mtu mzima. Au kalewa. Unajua zile pombe za asubuhi asubuhi zile zinawesha mtu ubongo. Ubongo unaweza kuchanganyikiwa. Au kafa. Oya. Oya, brother. Au kashalogwa, maana siku hizi watu wanalogana logana ovyo ovyo. Mama yangu we mzazi. Oya brother. Brother. Unajua siku hizi ndugu zangu kuna vitu vingi sana ambavyo tukatengeneza sisi kama binadamu. Kama hivi mtu anaweza kumsaidia, kama hapo umelala ndugu yangu akukusaidia baridi barafu. Sasa mwanangu mimi nitakusaidia au sio? Oya brother. Oya. Oya. Brother. Nakuja ndugu yangu.
Mume wangu. Naona umepumzika.
Mene. Jaribu kumwangalia yule mweu pale, hata nashindwa kumuelewa mimi.
Sasa mume wangu, kwa nini simsaidie kijana aondoke zake pale? Atakaa mpaka saa ngapi pale chini?
Yule chizi yule, naanzaje kumsaidia kati ya mwenyewe hana akili?
Mume wangu unakosea sana. Yule sio chizi. Amepita nyumba ngapi mpaka aje hapa kwetu? Sikapita nyumba nyingi. Hapa kijijini vijana wote wezi unawafahamu. Kwa nini usiwataje? Ili mzigo wake apate aondoke. Atakaa mpaka saa ngapi mume wangu?
Haya mke wangu, sawa unasema vijana wa hapa kijijini wote nawajua na nafikiri vile vile balaa lao unalijua. Mimi nikurupuke tu nitakuwa sina akili nianze kukamata vijana wote afu niwaambie nani kaiba? Alafu wao waone kwamba mimi nimewafanyia usumbufu kwamba kama nawacholesha. Haya, usiku nafikiri tutalala hapa. Tutapigwa mawe sisi, utarushwa mchanga au kitarushwa sijui kinyee, yani hapa tutapigwa mayai visa, hatutolala kwa usalama. Kisa na mkasa cha kuingia matatani nini? Hebu think twice.
Mume wangu unakosea sana. Wewe ni kiongozi, wewe ni mwenyekiti. Lazima uonyeshe makali yako. Lazima kujua kwamba ni kiongozi. Wewe unatakiwa uwataje, alafu abane mmoja baada ya mmoja. Waseme nani kachukua mzigo wa watu. Baada hapo kazi yako itakuwa imeisha. Utafumbia macho mpaka lini? Hawa vijana ni kama watoto wako, lazima uwaonye. Kama wazazi wao wameshindwa, wakafundisha mbele ya safari. Kuna maaskari, kuna magereza, watajifunza. Lakini utakaa kimya mpaka lini sasa? Utakuwa unaogopa mpaka lini? Maana uongozi ni nini? Mume wangu unakosea. Hebu fanya kazi yako basi.
Kumbuka vijana hao hao ndo tunawatumiaga sana katika mambo yetu.
Tunapotaka tukusanye watu katika jambo fulani anakuja tunawatumia tunawaga posho posho. Leo niende niwataje wataje tu mke wangu. Alafu kitu kimoja nikwambie. Yule bwana hataki kusema kwamba mle ndani kuna mzigo wa design gani. Haya. Tumeenda tumekamata huo mzigo mwenyekiti, sijui kuna kitu gani. Tumefika pale tunaonekana mle ndani kuna madawa ya kulevya. Kuna viungo vya binadamu, kuna magendo, kuna meno ya tembo. Mimi najeka katika kundi gani? Sinaonekana kula naye njama yule mpumbavu. Mtu anamwambia sema kilichomo, hasemi. Sema kilichomo, hasemi. Oh, siwezi kutaja. Alafu humu ndani hata mtu akiiba. Haya, sasa kama mtu akiiba sasa kuna haja gani kuja kunishtakia mimi?
Lakini mume wangu, wewe ni kama daktari. Unatakiwa upokee mtu aina yoyote yule. Kama madawa ya kulevya au sio vichwa vya watu, atakamatwa yeye akafungwe. Lakini kazi yako unakuwa umeifanya. Hebu tuwasaidie hawa vijana wabadilike basi. Ukikaa kimya hawezi kubadilika watoto. Na wewe ni kiongozi, atakuja chizi, taila, unatakiwa umsikilize na umsaidie. Haijalishi ana hali gani au muonekano gani. Mume wangu nakosea, nakuomba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Naona wewe ili swala limekutouch sana. Nisaidie wewe sasa. Kijana yule pale. Bwana Mweu yule pale anaitwa Bwana Zonga. Zonga. Nenda kazungumze naye, alafu muulize hivi, humo ndani katika huo mzigo kuna kitu gani? Alafu tujue tunaanzia wapi mimi na wewe. Kwa hiyo.
Mimi tena wewe.
Bwana, utazungumza na huyo mwanamama hapo.
Yaani mzigo wote huu mtu anachezea. Anachezea kabisa, yaani unahangaika kabisa, mtu umelala. Na sio kalewa, si kafanyaje? Eh? Wewe kitu cha kuwa nacho. Sasa mwenyewe ndugu yangu si kafanyaje? Hawa atakuwa amekunywa yule. Eh? Hizi mbona kama pesa hizi? Aha. Yaani ukisikia nyota njema inakuja asubuhi ndio hii sasa.
Pole sana kakaangu kwa waliokukuta, maana nimesikia kila kitu kuhusu wewe na mume wangu mlikuwa mnaongea.
Asante.
Kiukweli kakaangu, hapa kijijini wezi wapo wengi sana na tunawafahamu. Lakini kuwataja tunaogopa kwa sababu ni wakorofi sana. Unaweza kumvamia mume wangu akamuumiza bure. Lakini cha kukusaidia kakaangu, nataka kujua kwenye huo mzigo wako kuna nini cha thamani ili mimi nikusaidie.
Kwanza dada, niseme tu napenda kushukuru kwa kunipa pole. Alafu cha pili, mwambie mumeo aache uoga. Mtoto wa kiume hatakiwi kuwa muoga. Why? Kwa nini mtoto wa kiume anakuwa muoga? Alafu ukiwa umepewa dhamana, unakuwaje muoga? Umepewa dhamana na wanakijiji unakuwa muoga kweli?
Kakaangu, wewe unaongea tu, wajua vijana hapa walikuwa wasumbufu. Ni wakorofi kupita kawaida. Lakini mimi nataka nikusaidie, naomba uniambie kuna nini cha thamani kimepotea kwenye huo mzigo wako ili mimi nijue naanzia wapi.
Labda nikwambie kitu kimoja dadangu. Yaani haupaswi kabisa kujua kilichopo kwenye mzigo wangu. Wala huwezi yani hutakiwi kujua kabisa kuna mali gani kwenye mzigo wangu. Mimi ni kikubwa ninachokihitaji, nahitaji mzigo wangu mimi hapa. Full stop. Mambo mengine hupaswi kujua.
Sasa kakaangu, kama unaficha mimi nakusaidiaje? Maana hata ukienda polisi lazima useme umepoteza kitu gani cha thamani ili wajue anaanzia wapi. Kama baba ameuza mitaani, sisi tutajuaje? Lakini ukitaja vitu vyako tutajua unaanzia wapi.
Wewe polisi Mimi niende polisi mimi? Sasa ana faida gani kwa mwenyekiti? Wananchi tunaleta malalamiko kwa mwenyekiti. Jukumu la polisi ni la mwenyekiti. Yeye ndo anaenda polisi sasa kwamba bwana na matatizo yangu, si bwana kuna hivi na hivi na hivi, kuna mwananchi 1 2 3, mwanakijiji. Yeye ndo jukumu lake. Mimi nikuleta malalamiko tu hapa. Yeye polisi ndo anahusika, mwenyekiti ndo kazi ya, ndo anatakiwa iwe kazi yake. Sio mimi.
Tunashinda kuelewana kakaangu. Nataka kujua ni mzigo gani, kwa sababu kama usemi tunakusaidiaje sasa? Tunatafuta kitu ambacho hatukijui.
Mimi nachohitaji ni mzigo wangu.
Sasa utakaa mpaka saa ngapi hapo chini?
Saa ngapi? Wewe niulize utakaa mpaka lini hapa? Iwe saa, iwe siku, iwe wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka, sitoweza kubanduka hapa mpaka nipate mzigo wangu mimi.
Kakangu, unapoteza muda wako bure. Nachokushauri nenda polisi karipoti. Maana sisi tumeshindwa. Labda wao watakusaidia kutafuta kitu ambacho hakijulikani ni kitu gani.
Kwenye maisha yangu kupoteza muda ni kitu cha kawaida sana. Kwenye mzigo wangu Alice, ni vitu vya kawaida sana.
Eti eh? Haya basi nitakusubiri utakuja kwenye mti.
Haya, mtakapoletea mzigo wangu mtaniambia.
Huyu. Maskini we. Huyu kapigwa na radi huyu.
Eh?
Ni chini ya mti hapa.
Kapigwa radi huyu?
Sasa mtu kapigwa na radi unaonekana kabisa. Uone rangi ilivyokuwa nyeusi. Mtu kaungua huyu.
Ah, mwenyekiti. Huyu bwana hii rangi yake. Alafu kama kupigwa radi kuungua, si angeungua mpaka hizi nguo, viatu.
Kweli atoki unga.
Huyu.
He? Imekuwaje sasa mpaka ukamkuta huko?
Mwenyekiti, kusema kweli bwana, mimi huyu nahisi amekufa huyu. Sababu bwana mimi nilikuwa natoka zangu huko. Wakati natoka huko safari yangu, nimefika hapa nimemkuta huyu kalala. Sio hivi alivyokaa, yani kalala kabisa hivi. Ulimi umemtoka. Bwana, binadamu ana ulimi mrefu usisikie. Hivi ulimi mrefu kama tai.
Sasa huo ulimi wa binadamu, mimi naonaga ule ulimi wa ng'ombe pale machinjioni, ulimi wake ni kama mkono wa suruali. Huu unavutika namna hii. Ndio maana ukiendaga katika hoteli au katika mabao, supu ya ulimi unaona imekatwakatwa namna hii.
Ah, ile unapewa nusu.
Robo.
Sawa sawa. Sasa kilichofanyika mwenyekiti, mimi nikaona isiwe tabu.
Ndio.
Kwa sababu mimi ndiye nimemuinua hapa nikamweka hapa. Hapo unapomuona hapo. Kilichoanza sasa, nikaanza kumtia makofi. Nimemkata makofi huyu, nimemtia kelbu. Yaani kama kuna sehemu mimi ya kwanza kujifunza kupiga mtu makofi huyu. Leo nimepiga sana makofi huyu mtu. Lakini haamki. Nikaona hiyo sio tatizo. Nikatafuta njia nyingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe umempiga mabao?
Ah, mabao mengi sana.
Mabao mangapi umempiga?
Ah, bwana nimempiga mabao mengi huyu. Nimemkata makofi. Na isitoshe baada ya hapo nikaona labda nitumie mbinu nyingine. Unajua kuna mtoto mtundu mtundu, afu mzazi wake mkorofi. Kuna vile vifinyo fulani unamfinya mtoto kimya kimya vile tu.
Hivyo vifinyo vinaitwa vya Mwalimu Moshi, hivyo inaitwa Crystal pen. Unapigwa na peni hivi chap.
Hivyo hivyo. Lakini jamaa hamki huyu. Sasa nikasema mimi ushahidi sitaki. Yaani hapo unavyoona sijaita mtu. Sijamwambia mtu yeyote, nikasema bora niende moja kwa moja kwa mwenyekiti. Sababu si nimemgusa gusa, nimempindua pindua, alama zile wenyewe mnaitaga six finger.
Sio six finger, ni fingerprint.
Hizo hizo bwana, mambo yenu kwenye kompyuta wale wanaenda kuangalia. Sasa nikasema kesi isije kanishukia mimi.
Microscope.
Microwave. Nikasema isije kesi kanishukia mimi. Kwa hiyo ndo nimekuita hapa mwenyekiti bwana, wewe unisaidie huyu mtu marehemu huyu.
Sasa bwana Mkinga, unajua huyu bwana huyu hajafa. Amezimia.
Acha bwana. Kazimia.
Kazimia huyu.
Ah, kwa hiyo amefanya kazi nyingi sana mpaka zimefika 100, ndio maana yuko hivi eh.
Hatuelewani mimi na wewe, nimesemaje? Kazimia, amezimia, amefleti.
Ah, amezilai.
Amezilai.
Kwa hiyo tumchukue hapa tumpeleke nyumbani, tukampe huduma ya kwanza, akishaamka atuambie kwamba nini kilimsibu.
Basi ita gari kabisa.
Ita gari ya nini? Kati sio ndo ambulance, beba huko.
Mwenyekiti nisaidie. Mwenyekiti.
Mke wangu. Mke wangu, labda leta mkeka hapo.
Ani?
Mke wangu. Naomba leta mkeka hapa mara moja.
Haraka. Haraka.
Subiri, subiri uje mkeka.
Haraka sana.
Hebu lete huko.
Haraka bwana.
Wewe acha tu mama.
Alhamdulillah.
Mweke hapo chini taratibu.
Asante. Asante mwenyekiti. Msige huko, msige.
Pole bwana.
Asante.
Najua binadamu ni mzito sana.
Kweli.
Mifupa sana sana. Ehe.
Mume wangu kuna nini kwani?
Huyu kijana bwana, nimepata taarifa kutoka kwa Mkinga, amemkuta huko polini amezimia. Sasa ikawa ni hali ya taharuki. Kwa tumefika pale tumemuokota, tumlete hapa ili tuweze kumpa huduma ya kwanza, alafu akiamka ndio tumuulize kitu gani ambacho kinamsibu.
Sasa simumpeleke hospitali, akija kufa hapa uone kama ni kesi.
Sasa hizo gharama za kwenda hospitali inabidi ziwe juu yetu sisi, na hospitali ni mbali sana kiukweli. Kwa hiyo lazima kwanza aamke, alafu tuelezane ndo tujue kama kuna maumivu ndani ya mwili wake au amefanya kitu gani, ndo tuende naye hospitali. Mke wangu akiwa yeye mwenyewe anajitambua, labda hizo gharama anaweza akajilipia yeye mwenyewe.
Huyu ndo mwizi wangu.
Wewe kelele, nimekwambia. Sisi tupo hapa tunafuatilia vitu vya msingi sana. Umeelewa? Mwizi wako wakati amezimia huyu. Mtu aliyezimia anakuibia? Bwana mkubwa, wewe wakati unamuona huko polini sijui amezimia huyu, ulimkuta na mzigo?
Hapana ise.
Sasa anasemaje huyu ameibiwa na huyu?
Kwani huyu nani huyu?
Huyu mjinga tu mmoja amepotea njia, sijui amekuja hapa anaanza kuniambia vitu nonsense. Amekuja hapa namuuliza vipi? Anasema eti kwamba oh, mimi nimeibiwa mzigo wangu, mzigo wangu una mali ya thamani sana. Mali ya thamani kiasi gani? Hasemi. Ni mali gani? Hasemi. Kazi yake ananiambia tu kwamba oh, mzigo wangu ni kisafreti sijui cha blue, sijui cha rangi ya kijani, sijui kijivu, alafu tumefunga na kamba ya njano. Sasa si uchizi huo? Wewe bwana, hebu ondoka bwana hapa.
Wewe mzee wewe, kuwa na busara wewe. Mimi siwezi kuondoka hapa mpaka nipate mzigo wangu.
Sasa mzigo wako gani usioutaja wewe baba? Mbona unapenda kunisumbua mimi? Acha nidili na watu ambao wenye umuhimu wake hapa. Wewe ondoka basi.
Mume wangu, naomba tuongee pembeni kwanza.
Mimi na wewe.
Njoo tuongee.
Mambo ni mengi kweli. Eh bwana, sikiza Mkinga, naomba katafute yale majani ya mkurupuka, sawa? Ulete tumkurupue huyu bwana.
Sawa.
Sasa naomba. Nani tena?
Sikia mume wangu. Unajua mtu sio chizi. Mimi nimeongea naye kabisa, akasema haondoki leo, kesho wala kesho kutwa. Alafu unakazana chizi chizi tu. Ah.
Yaani leo sijui vipi yani. Nachanganyikiwa kabisa. Huyu mzigo wa samani lakini hauna jina. Hasemi. Tumemkuta mtu polini amezimia, tunamleta hapa. Wewe bado unanikumbusha tena kwamba huyu ana akili timamu, wakati nakwambia kabisa yule mweu. Mimi nachokiona hapa kuhusiana na huyo mweu nishamalizana naye. Sitaki kujua kitu chochote kuhusu yeye. Tuangalie huyu mtu muhimu ambaye nusu hai nusu amekufa, tuweze kumrudisha katika hali yake. Tuangalie sasa jambo gani ambalo limemtokea tuweze kumsaidia. Kama mwenyekiti naangalia vitu vya kijana, alafu huyu ni mwanakijiji tofauti na huyu sio mwanakijiji.
Mume wangu, mimi nakushauri kama mke wako, yule mtu pale aondoke. Kama vitu mripoti polisi basi ile aondoke. Atakaa mpaka lini pale? Uone kama ni shida hiyo.
Siwezi kufanya huo ujinga. Sawa? Yeye ana miguu yake timamu, atoke aende polisi akashtaki.
Shauri lako mwenyewe.
Mimi nasemaje? Siwezi kudili na ule mpumbavu mmoja. Nadili na watu ambao wenye akili zao. Sawa? Mimi niende polisi nikaongea nao ujinga. Manake mimi.
Semsekwa. Wewe Semsekwa. Semsekwa. Ashaanza kutumia ngada ni. Semsekwa. Oya. Oya. Semsekwa. Wewe Semsekwa. Semsekwa.
Hasemi. Ni mali gani? Hasemi. Kazi yake ananiambia tu kwamba oh, MZIGO wangu ni kisafreti sijui cha blue, sijui cha rangi ya kijani, sijui kijivu, alafu tumefunga na kamba ya njano.
Semsekwa. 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 Semsekwa.
Ona sasa. Tamaa za kijinga. Unaiba vitu ambavyo huvijui, huvielewi. Kijana unakuwa na tamaa za kijinga. Kukurupukia vitu ambavyo usivyovihusu. Uwizi wa kipumbavu. Ujue mtu kabeba nini, unabeba tu. Ona ulivyolala. Pono, chali, manu. Huu ni ujinga. Na tusimpo twako sasa, tulaba twako umevaa mwenyewe. Hujielewi kama umependeza au hujapendeza. Ujioni. Shalala. Ujinga huo. Tamaa za kipumbavu hizo. Hujui mtu katoka wapi, ana MZIGO wake mwenyewe au umeubeba mwenyewe, hujui anaenda wapi. Wewe unaona mtu kirahisi rahisi tu, unamvamia, unachukua vitu vyake, hujui kuna nini. Hapo umelala, hujielewi. Yaani wewe hata ukiamka sidhani kama utajielewa. Ni ngumu. Unanipa tu taabu mimi wewe. Unanipa taabu sana. Ni wewe ndio, ni wewe. Huo ni ujinga kwenye maisha. Ni huyu bwana huyu.
Napenda pasi kifani, tofauti, sikutili moyoni, sikuachi, leo na kesho peponi. Ah. Wewe vipi, mbona tunashtuana hivyo?
Umeona ule mzigo nilioingia nao ndani?
Eh.
Ule mzigo bwana ni wa thamani sana kwa inavyosemekana. Mimi nilikuwa kwa mwenyekiti kule.
Eh.
Kuna jamaa fulani amezimia.
Mhm.
Sasa yule jamaa tulimbeba tukampeleka kwa mwenyekiti pale tumtibie.
Mm.
Pale kuna mtu kwa mwenyekiti amesema amepoteza mzigo wake.
Mm.
Na ule mzigo anavyodai ni wa thamani sana.
We.
Kwa jinsi alivyouelezea ule mzigo, hakika ni huu ndo wenyewe.
Mm.
Sasa mimi nimeupataje? Mwenyekiti alinituma sasa niende polini nikachukue mkurupukwa. Nimefika polini bwana, nimemkuta Semsekwa.
Mhm.
Yupo na huo mzigo lakini kalala. Kila nikimwamsha haamki. Ah, kumbukumbu bwana zikanijia bwana. Kumbukumbu anazompiga picha zikanijia.
Mm.
Kuangalia mzigo wenyewe nikaubeba. Ndo huo hapo. Kwa hapo mke wangu, hapa tunapoelekea sisi maisha yetu yanaenda kubadilika.
Mm. We.
Sisi hapa lazima tujue kwa matajiri wakubwa. Kwa mzigo huu, hii nyumba yetu sisi tunaibadilisha hii.
We.
Tunaipandisha yani inakuwa ghorofa. Wewe na kutandika gari. Hadija naye kika vizuri naye anampiga gari. Mimi mwenyewe ndo natafuta ile gari kubwa kubwa ile ambalo lazima uvue shati ukitaka kutembea. Kuna kidude pale mbele kinachomoza hivi. Lois Lois hiyo.
Acha.
Sasa wewe ngoja mimi niufungue ule mzigo.
Ah, twende wote sasa tuka.
Wewe angalia noma hapa nje.
Ah.
Hadija sija kaja hapa.
Wai, wai basi wai.
Nihakikishie watu mazingira.
Hamna shida. Wewe fanya huko. Kuwa makini huko. Mume wangu, mbona unachelewa sasa? Nzako nataka hela hapa. Mume wangu. Asa mbona kimya? Ah, ndio maana ukaniambia nibaki nje. Yaani hizo upate peke yako. Utakundhurumu eh? Hata huko kona nitaeleweka.
Masaa 2 masaa 3 upatikani, tatizo la kwako mwenyewe bwana Mkinga. Haya, mkurupuka hapo tu nyuma ya poli unachuma unarudi hapa mara moja. Tunamsaidia huyu bwana tujue tatizo nini. Wewe mtu simu haipokelewi. Eh? Tatizo nini? Alafu wewe sasa mwenyewe ndio mwenye hiyo kesi. Angalia, haya, endelee. Sijui kanisetia busy, mtu hapatikani muda wote. Hapa wakianza kupima hizo fingerprint kwamba yeye ndo amemchukua huko polini, anaonekana yeye. Mimi nimemgusa tu kidogo tu hivi, kidogo tena, kama mwenyekiti na uwezo kujielezea vizuri. Yaani hata unga hajatoka na naweza nikajifuta hizo fingerprint yenyewe zisionekane. Pokea simu tusaidiane muda wote. Eti bwana mkubwa. Tatizo liko wapi bwana? Hey, we Mveve.
Mume wangu.
Vipi?
Mume wangu, mume wangu mwenyekiti.
Namtaka bwana Mkinga awepo hapa. Atapotea, atakuja kufungwa yule bwana. Muda wote nampigia simu hapatikani, apokei, manake nini?
Amelala hivi amezimia, amezimia amki.
Ah, we.
Sasa hivi hajazinduka.
We, amezimia bwana Mkinga.
Amekuja na mzigo hivi kwenye kiroba umefungwa hivi, kaingia nao ndani amezimia.
MZIGO wangu huo. Na mtauleta tu.
Ah. Kuna namna. Hebu twende unipeleke kwanza kwa huyo Mkinga.
Sasa wewe mkinga huyu ndo mkinga huyu. Eh? Kwa hiyo mgeni na mume wako unakuja kuniambia kule mume wako amezimia, sijui na mzigo huu ndo MZIGO uko wapi sasa? Eh?
Mi sijui, mume wangu alikuwa ndani.
Huu mzigo mbona unaleta matatizo jamani? Huu sio mdogo wake Hamza huyu jamani na vilemba hivi. Ah, bwana Mkinga. MZIGO. MZIGO. Wewe mzigo wewe. Wewe Adija. Wewe Adija, sisi tunapita muda wote hapa, kuna mambo hayaeleweki, alafu unatuangalia umesimama kama ziginali tu. Eh? Haya, huyu hapo Mkinga hapo mzigo uko wapi?
Wakati mimi natoka dukani, nimekutana na huyo kaka hapo.
Eh. Ha? Kwa huyo mkaka hujamnakili sura?
Yaani sijamuona hata sura. Mimi nimeona kofia chekundu tu kinamalizikia.
Hujamclaim sura?
Eh.
Nini? Tulia hapo na kuja.
Odi. Odi.
Karibu.
Haya, asante.
Shemeji, karibu.
Haya, asante. Mzima lakini wewe?
Mzima, sijui wewe nyumbani uliko.
Ah, huko mashallah. Ujambo kabisa?
Si jambo, namshukuru Mungu.
Basi jambo la heri mashallah. Huyu bwana nimemkuta.
Shemeji, kwanza bora ulivyokuja.
Eh.
Mwenyekiti hapa ametoka, ameenda huko kufuatilia mzigo ule bwana pale chini kwenye mti.
Aha, mzigo. Sasa na mimi unavyoniona hapa mguu nimekuja nao hapa. Na mimi nimekuja kwa taarifa hiyo hiyo ya mzigo. Taarifa ninayo na mimi pia. Kwa mimi nafuatilia hiyo masuala ya mzigo. Kwa hiyo jambo la msingi nalohitaji sasa, kama huyu bwana atakuja ama tumepishana hapa, mwambie anitafute haraka sana kabla jua halijakuchwa.
Shemeji, hebu subiri kwanza. Unaweza kuniambia mzigo ni mzigo wa aina gani?
Ah, acha acha, masuala hayo yatazungumzika tu, lakini jambo la msingi umpe taarifa zangu. Umenielewa shemeji? Ni muhimu sana, sawa?
Sawa, nitamwambia. Karibu.
Haya, mwambie mzigo na umuhimu nao sana.
Jamani. Ha ha.
Vipi huko shemeji?
Yaani mafanikio bila bila kiukweli. Nimejaribu kutafuta sana, nimeshuka mpaka kule chini bondeni. Yaani nikarudi tena hivi juu, nikatokea mpaka kule baharini, hamna kitu.
Dada, ungenyamaza kwanza.
Mimi nitafanyaje? Mungu amezimia hapa. Huyo uko naye sijui amefanya nini. MZIGO naye hauonekani.
Mama Mkinga, wewe ukisema mume wako amezimia na machozi unalia, unafikiri mpaka sasa hivi wamezimia watu wangapi? Eh? Mpaka sasa hivi watu watatu wamezimia na mimi mwenyekiti, unafikiri nitakuwa katika hali gani? Eh? Hakuna cha mzigo, hakuna cha huyo bwana aliyekimbia, watu wanaendelea kuzimia. Majibu yote yanatakiwa mimi ndo niwajibu kama likitokea tatizo hapa.
Dada,
Siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia mdogo wangu.
najua unaumia lakini jikaze mpenzi wangu.
Shemeji, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa msaada zaidi mimi ninachokiona hapa, nitafute vijana waje wawachukue hawa, wawapeleke pale nyumbani kwangu, alafu tuwapige na huo mkurupuka, wakishaamka tutapata tu maelezo ya kutosha. Sijui unanielewa mamangu?
Dada,
Hivi unajua huyo alolala hapa chini ni mume wangu. Huyu ni mume wangu, nawezaje kukaa kimya? Mimi siwezi. Mimi naenda polisi sasa hivi kuchukua PF3 nimpeleke mume wangu hospitali.
Wewe ukienda polisi, ukienda hospitali sawa, mimi mwenyewe sinajua jinsi ya kujielezea. Matatizo yanaendelea tu katika kijiji changu haya, mimi nitafanya nini hapa? Wewe Gwaja! Ah, sijui unatafuna nini hapo. Sikia kwanza. Naomba tafuta vijana kama watano sita, njooni hapa kwa Mkinga hapa. Kuna jambo tusaidiane, tufikishe nyumbani pale. Tufikishe sijui yeye. Haya faster basi bana. Haya haya haraka basi.
Hebu angalia hawa watu jinsi wanavyoteseka kwa ajili yako wewe. Eh? Kwa nini unashindwa kuwa na moyo wa huruma ukatamka neno tu hawa mabwana wakaamka, alafu tukasaidiana kwenda kutafuta mzigo wako, alafu wewe uondoke hapo, tuache sisi shwari na kijiji chetu? Hiyo roho mbaya kiasi gani? Kwa sababu muda unazidi kwenda, hakuna anayeamka. Kila kitu tunachokifanya watu waamke, alafu wanazidi kuongezeka. Haya, huyo hapo, huyo bwana nani Mkinga, mke wake katoka kenda zake hospitali huko. Huko hospitali watakwenda kupeana taarifa, watakuja hapa na maaskari na kila kitu, wewe utakamatwa. Unanielewa vizuri? Naomba uokoe cheo changu wewe. Wewe bwana futi futi kafuti fuka yose, sijui bwana Zombo, sijui bwana nani. Niko chini ya miguu yako na kuomba. Eh? Okoa hiki cheo changu, waamshe ama bwana. Sisi tutapita mtaa hadi mtaa, kona hadi kona, nyumba hadi nyumba, ili mradi tukupatie mzigo wako, utuache sisi na kijiji chetu tukiwa shwari. Hatutaki ukorofi na wewe.
Hebu sikia mume wangu, kuna jambo nimekumbuka, naomba tuongee pembeni.
Ah! Mke wangu wewe unachemba sana. Mimi hapa nazungumza vitu vya msingi. Unajua watu wanazidi kuongezeka hapa mamangu.
Jambo la msingi mume wangu, nisikilize mimi kwanza. Njoo basi.
Endelea kufikiria hilo swala la kuamsha hawa. Sawa? Vikao tu, vikao tu, kila muda vikao tu. Yaani pale tunaongea vitu vya maana sana, tunaitana tena kuja kwenye vikao. Maana yake nini bwana?
Sasa mbona nalalamika mume wangu kiasi hicho jamani? Jambo la msingi nakuitia hapa.
Lile pale ndo la maana sana. Usingenisubiri basi usiku tukikaa ndani huko ndo tuongee.
Hebu nisikilize basi. Bwana Kibampa ni hapa amekuja. Kasema ni kusikuche uende kamuone. Amepata kuhusu issue ya mzigo. Huu mzigo huyu bwana ambaye anautafuta.
We. Mzigo anao utakuwa eh?
Mzigo anao, kasema ni kusikuche uende ukaonane naye.
Asija kapata matatizo basi wewe angalia angalia hapa watu, mimi ngoja nikaonane naye.
Sasa unavolalamika je?
Sawa, sijalalamika mke wangu. Ah, da. Sasa mambo mimi yananichosha. Ukiambiwa tu kuna mzigo, ukifika mtu unamkuta tayari kasha job 100. Hii nini tena tatizo hili? Hapo utakuja kuambiwa tena mzigo nao ushaondoka. Ha? Sasa kwaje tena unataka kuufungua? Eh? Ah. We. Bwana Mkweche, yani sijui niseme wewe ni una lucky day au sijui niseme wewe una bahati.
Mbona uko hivyo sasa wewe?
Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kukukuta upo hai. Kila nikipata taarifa za mzigo ambapo mtu anao, nikifika namkuta kajobu 100.
Mimi niko hai, mimi niko salama kabisa, ni mtu mimi.
Eh?
Niko salama kabisa. Wewe kwani una shida gani?
Haya, mzigo uko wapi?
Mzigo sina, lakini taarifa zake ninazo.
Ablogojo.
Taarifa ninazo na pia hizo taarifa mimi nimezifanyia utafiti kama mimi. Kwa hiyo taarifa za mzigo ninazo za kina kabisa. Umeelewa sijui? Na utafiti niliofanya mimi unaonekana kabisa ule mzigo kuna vitu vikubwa sana. Umeshanielewa sijui? Ule mzigo ndani unavyoonekana vile. Ushasikia kuna habari zile za rupia zile.
Ah, rupia zile pesa za Kijerumani za majini majini zina ushetani.
Ushetani.
Wanatemaga majoka pa, inatoka rupia inatoboka katikati.
Hajawahi kutema nyoka rupia, lakini rupia zenyewe zinajiendesha, ni soko la Ujerumani.
Mambo ya story.
Kwa hiyo ile kuna mali nyingi na kila mmoja anapagawa na zile mali. Ndo taarifa za kina nimekaa, nimezichunguza.
Ah. Sasa sikiliza. Wewe kakwambia nani hizo habari za mzigo na humo ndani kuna mali sijui nani kakupa hizo taarifa?
Yaani ndio maana nikasemaje, ndio maana nimekaa mimi mwenyewe nimezichunguza kwa kina, utafiti nao wa kutosha. Umenielewa sijui? Kapita hapa bwana Mkinga hapa alikuwa anaenda huko kuchukua dawa ya mkurupuka. Ndio kanipa taarifa za kutosha. Kwa hiyo mimi najiongeza, mimi nafanya kama najua sana.
Ah. Kwa bwana Mkinga yeye ndo anakuwa kama mpiga mbiu, kila mtu anamwambia kwamba bwana kuna issue ya mzigo.
Sasa wewe ulikuwa unajua labda taarifa unazo wewe tu na mwenzio huko. Hizo taarifa kila mmoja anazo kulingana na mzigo.
Da. Sasa mimi cha kushangaza kitu kingine bwana mkubwa, ule mzigo kila mtu ambaye anakuwa nao anazimia. Ndio hicho kitu ambacho mimi nashangaa, kwa nini nikipata habari za mzigo nikifika pale simkuti mzigo, nakuta mtu amezimia.
Lazima mtu azimie kwa sababu gani? Hata huko watu wanachezaga bahati nasibu huko mjini huko. Wanapokea taarifa mtu kashinda milioni 100. Unafikia anazipokea vipi? Mwingine anapokea kwa kuzimia, mwingine anakufa kabisa.
Pressure, mzigo mkubwa.
Wewe hela usifanye mchezo na mali wewe. Kwa mle mali unaambiwa ziko nyingi, usifanye masiala, na inavyosemekana kama utakutana na ule mzigo vizuri kabisa na umepata zile mali, ile Kariakoo yote ya kwako unanunua ile.
Ah. Jamani mimi we
Mimi nakukabidhi Kariakoo ile.
Ile malapa nakuachia.
Ah, mimi nataka Kariakoo. Mimi niachie pale kwenye upande wa shimo. Pendi sana.
Madenge basi hapa nakupa na hii moto juu huku.
Na moto ndo sehemu gani?
Si huku juu kule kuna shule ya Buguruni moto kule.
Ah, wewe nipe pale pale Kariakoo.
Kwa kina Ismail Denda.
Naye anakaa hapo?
Huko huko.
Ah, mimi bado kama Kariakoo naiona hivi.
Mnyamani na kuongeza na Mnyamani.
Kwa Mnyamani nakaa. Kwani Mnyamani mpakake si ndo umeenda mpaka kule Kimboka kule?
Yaani pale kwenye mataa kuanzia hii Kimboka unaenda kule kwenye wanapouzauza vitenge sijui magauni eleni za kuchovya mpaka Spenko.
Wewe.
Unatokea Vingunguti kwa wauza nyama kwa mzee Bomoka yote ipo mle mle ndani.
Lakini Kimboka ya kwangu mimi.
Kimboka ndo likopenda.
Na wale watu wa kwangu mimi.
Ndio.
Ah, mimi napenda ndio.
Sasa njoo nikupe taarifa.
Tutete.
Tusilichukulie lile mama tukakosa kijiji kizima. Twende pale nyumbani kuna kitu tukakiweke sawa.
Ya, sasa ngoja nikwambie kwanza.
Chukua huo mkeka.
Iwe siri sasa.
Chukua huo mkeka nakwambia.
Tupeleke wapi?
Twende nao.
Sawa.
Mambo ni mengi pale.
Sawa. Sasa kikubwa umesikia? Kikubwa iwe siri.
Haina shida. Ni mimi na wewe, ni mimi na wewe tu.
Kikubwa iwe siri.
Twende nao.
Tufanye siri kubwa sana.
Twende. Sasa huo mkeka huwezi ukaweka hata kwenye koti, maana watu watajua kama tuna shughuli.
Inawezekana.
Ufiche sasa. Watu wanaanza kutufuatilia mambo yakawa mengi. Ile pale kuna watu tunaenda kuwasaidia.
Kwa sababu ni swala la mali.
Ndio maana yake.
Swala la mali. Umesikia? Ila kugawana ni swala la mali.
Wewe nifuate mimi.
Wewe twende.
Yaani wenyewe wanakuambiaje ile unalala maskini unaamka tajiri.
Ni swala la mali. Sawa, si swala la mali.
Ndio hii hapa. Yaani wewe ndio umenifumbua.
Macho eh?
Yaani sijajua kabisa kama hicho kitu watu mpaka wanadondoka wanazimia hivi. Sasa bosi, bwana mkubwa, tajiri mwenyewe kabisa. Tulikuwa tunaomba tukazungumzie kuhusiana na huo mzigo. Na yule bwana pale. Dakika moja tu tunaelewana, safi kabisa. Tena mimi sasa hivi niko upande wako baba. Nyanyuka twende. Dakika moja tu tunazungumza. Nikuinue. Va. Njoo tu baba. Enda hapa nataka kumwagia mwagia maua namna hii. Huo unakuja. Hebu njoo. Bwana.
Mm.
Huyu ni rafiki yangu ambaye yeye masuala yangu yote kiwenyekiti wakati mwingine kama mimi nitakuwa sipo huyu ndo anayashughulikia.
Ndio. Okay.
Anaitwa Bwana Kibampani.
Kibampani.
Nashukuru sana kukufahamu.
Ndio.
Na niseme samani sana kwa kukutoa pale na kuja kukuleta hapa. Tuna jambo muhimu tunataka kuzungumza. Pia tunakuonea huruma kwa sababu unakaa muda mrefu pale chini, wewe ni binadamu, mgongo wakati mwingine jinsi unavyokaa hivi yanaweza wakawa kama ya nyani. Huyu bwana akaleta mkeka.
Ili ukalie kwa sababu tunaona tu ulivyokaa pale kama una mateso unapata wewe.
Muda mrefu sasa mwisho wa siku itakuwa kama ya nyani.
MZIGO je?
Ndo zumuni na nia kubwa ya kukuita hapa ni kuhusiana na huo huo mzigo. Sisi hapa binafsi tushafanya experiment zetu. Huyu bwana ameniambia amefanya uchunguzi wa kina.
Sasa sio uchunguzi ili huyu asitone sisi mazoba ama hatuna elimu. Ni hivi tumefanya utafiti.
Utafiti. Huyu ni mnajimu. Inaonekana katika ule mzigo wako kuna madini. Ila sasa sisi hatutambui ni madini ya design gani.
Kwa utafiti lakini sio kitatizo lolote, ni utafiti.
Kwa utafiti. Ni utafiti wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka utuambie tu kwamba kuna madini ya design gani, labda dhahabu, almasi, kuna rupia,
Sawa.
Ruby.
rubi. Hicho tu ndio kitu ambacho tunataka tukijue.
Au wewe hapo una madini gani kwenye mwili wako?
Samadi.
Labda niwaambie kitu kimoja. Sijui mnanielewa, nadhani mtanielewa. Ni kweli mzigo una vitu vya thamani sana. Ni vya thamani. Sijui mmenielewa?
Sisi tunaelewa kabisa kama huo mzigo una thamani na ndio maana tumekuita hapa tujadili. Unajua hata ule mgao uwe mdogo, sio kila mtu mgao mkubwa.
Sawa. Sisi hapa hatutaki tudhulumiane. Wewe utachukua cha kwako kikubwa na sisi hapa tutachukua kile ambacho kinatufaa.
Cha kwetu.
Na kama kuna makaratasi yote ya kujaza kama mwenyekiti, nitahakikisha hizo stakabadhi nazitia muhuri bure. Sitaki shilingi 10.
Hataki lako.
Lakini pale tu kwenye mgao ndo tutaangalia, kwa sababu tutafanya kwa asilimia.
Sio sheria bwana. Katika 10% au 100%. Sisi mara nyingi hapa tunachukua 30%. Wewe 15, mimi 15, wewe unabaki na 70.
Na 70 yako kubwa nzima.
Na masuala ya masoko kiserikali najua kabisa sasa hivi ni hapa hapa vitu vinauzwa.
Ni kweli mzigo ni wa thamani sana.
Tunalitambua hilo. Ndio maana tumekuita chemba. Unajua hata wale waliozimia pale wanaweza wakawa wanasikia. Umeelewa eh? Tumekuta chemba ili tuweze kuwekana sawa. Na maana sisi wote sasa hivi tuko upande wako, sisi watu watatu. Mwana bwana, yani sisi hapa ni we are together.
We vipi bwana? Mzigo uko wapi?
Mzigo sisi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuutafuta ukitutajia kwamba kuna nini humo ndani. Na tunaomba baba tusije tukadhulumiana.
Mimi mpaka niuone mzigo bwana.
Ya mkeka bwana mkubwa. Mkeka basi
Mkeka. Mkeka wako. Kakalie pale.
Kakalie.
Nenda kakalie tu.
Ukae safi kabisa. Na kila kitu yani juu yako.
Ni vyema na haki.
Sisi tunatafuta huo mzigo tunakuletea.
Ni vyema na haki.
Lakini kabla hatuja kukabidhi mzigo lazima tukubaliane, au sio bwana? Si ndio mzee? Au sio bosi?
Ila mimi kwa jinsi mimi ninavyomuona kwa haraka haraka. Jamaa ana choyo kwenye hili.
Yaani huyu hapa moyo wake pale una amani zote kwa sababu anajijua ana hela.
Yaani mimi leo ndo ninaamini kabisa. Unajua bwana mwenye hela huwezi kumzania kabisa, yuko simple kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani kiukweli.
Sasa huyu sijui alikuwa anaenda sokoni kuuza madini.
Kwenye soko.
Soko na soko si ndo mimi niko naliongelea hapa.
Yaani soko tulikamate sisi. Yaani kama ulivyosema unalikamata soko, ushalikamata soko.
Sasa wewe sasa kama unakumbuka nimemwambia kabisa mimi serikali na soko nalijua.
Taratibu.
Tusimuuzi bosi.
Ila wewe umenichanganya mimi kwenye jambo moja tu. Kama kwenye asilimia naona kama umezidi kidogo hivi.
Mimi asilimia kati nimeweka kabisa yule 70. Sisi hapa 30, wewe 15, mimi 15.
Ni asilimia sawa hiyo lakini.
Ni asilimia sawa. Sasa hapo kuna shida gani?
Ndio maana mimi nasisitiza tusigombane, yani ile haki ile. Yaani tusipogomba Mungu anakaa kwenye upendo wewe.
Wewe acha tamaa. Kama mimi nikisema nitumie cheo changu mwenyekiti, sawa? Tukagawa hizo asilimia asilimia kwa sababu kuna makato ya kiserikali, masuala ya TRA na nini na nini na vitu vingine vyote. Wewe una haki ya kupata 10% tu au 5.
10, Ndio. Mimi wazazi wangu walishaniambia tu mwanangu, acha tamaa, jichunge. Walinikanya wazazi walonizaa.
Maneno ya busara.
Sana, maneno ya hekima sana.
Sisi twende tukatafute hao masela waliobaki. Huenda wakawa nao huo mzigo.
Ila kwa kumwogopa Subhanahu wa Ta'ala, yani mimi naomba kwenye ulimwengu wa roho. Kuogopa kabisa Mola. Tusizulumiane ili Mungu abariki pale kwenye dhuluma pale, abariki pale.
Tunaongea hapa sana, yule anatuona sisi sio watendaji kazi.
Mimi bwana ndoto yangu kubwa, mimi ndoto yangu kubwa trekta, yani ndo ndoto Sasa Si trekta sasa katika asilimia 15.
Twende tukatafute huo mzigo. Trekta? Kwa trekta. Mimi nanunua shamba. Alafu
basi nenda wewe katafute mzigo, nenda wewe. Sasa mimi naweza nikasusa.
Hilo shamba sina kodi trekta kwako.
Sasa hivyo sawa sasa. Kwa sababu tuende kwenye asilimia zile zile 15 15.
Ndio 15 kwa wewe unapata nini na wewe?
Sawa.
Mume wangu amka, mume wangu. Kilangaso. Kila. Jamani mume wangu. Mume wangu amka. Mume wangu amka.
Ndio mwenyekiti.
Sio mwenyekiti. Umechanganyikiwa tu.
Boss, umechanganyikiwa bana.
Bosi. Umeshindaje bwana?
Kula. Sasa baba, sisi bwana tumehangaika sana. Tumepita pande zote, kona zote, lakini bado zoezi linaonekana gumu. Ila tulichokifanya, tulikuwa tunaacha taarifa kwa wale watu muhimu muhimu. Lakini pia hatukuonyesha thamani ya huo mzigo. Tulijaribu kuuzungumzia tu kawaida, ili ikitokea mtu ameuona akituambia tuupate ule mzigo tuweze kuwa nao sisi kama sisi. Kwa sababu sisi nia na mazumuni yetu ni kuwa na jambo hili moja, sisi na wewe. Hatutaki wewe uhangaike kama unavyotaka. Sisi ndo tutahangaika kwa sababu hichi kijiji ukijui, sisi kijiji ndo tunakijua.
Ila bwana mimi hapa na wazo kidogo. Kwa sababu hili zoezi kama linakuwa lina ugumu fulani.
Unajua hata maji yenyewe akikatia yanakatika yale, lakini hajaje kucheza mdundiko.
Ndio.
Jambo la msingi naloliona, kwa nini tusishirikishe watu? Kwa sababu hii pekee yetu pekee tu haitoshi, pengine watu wanaweza kana
Sisi tutalifanya wenyewe. Hakuna kushirikisha mtu mwingine yoyote, kwa sababu kama tukimshirikisha mtu mwingine tutakuwa tuko wengi. Sasa tukiwa tuko wengi katika zile 15%, ina maana tutajikuta unapata 5% mpaka 3. Na kwa nini tuingie katika huo mzigo wa baba?
Mpaka unanifinya hivi kweli? Mpaka unafinya kweli hivi?
Mimi si nimekugusa tu hapa.
Umenifinya hapo bwana.
Watu wasijue ndugu yangu. Vipi mama?
Mwenyekiti, habari?
Vipi kwema?
Sio kwema mwenyekiti, mume wangu anaumwa, hali yake mbaya, haongei, kalala, anaongeleshwa, haongei chochote.
Hapo ulipolala kuna mzigo fulani hivi.
MZIGO upo, kiroba kacha kijani.
Jamani. Lete mzigo.
Eh?
Nimekwambia lete mzigo.
Wa nini sasa nilete mzigo? Wa nini nilete mzigo?
Beba mtu huyo.
Mwenye zamana ya kudili na mwananchi wake ni nani mwenye zamana yake?
Mwenyekiti.
Basi dili na mtu wako, mimi nidili na mZIGO.
Sikiliza. Hiyo ni mali ya serikali. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo naomba unipatie mimi niende nayo kule. Wewe beba huyu mtu kwa ajili ya huduma ya kwanza. Tusigombane bana.
Sasa labda mimi nitumie fursa hii kukwambia. Kwa mfano sasa nikikwambia wewe unahujumu uchumi, nitakuwa nimekosea wananchi na umma?
Kibampane tutakorofishana.
Mimi kibampani tena wewe.
Ndio wewe kibampane.
Sawa, ita.
Utahama katika hichi kijiji. Na huo mzigo utausikia tu kama unavyosikia hivi kwingine.
Ila mimi naomba uwe na utu. Katika kunifukuza naomba kabisa tumia utu kunifukuza na mzigo wangu. Utakuwa jambo la maana sana. Acha mchezo wako kuganda ganda kama sanamu. Acha mchezo wako kuganda ganda kama sanamu. Acha.
Jamani, mnagombana, mume wangu kazimia na matatizo. Nyie mnagombana, kwani ndani ya mzigo kuna nini?
Beba mtu.
Sawa.
Beba mtu. Hamna kitu chochote dada. Wala usijali. Huyu tunamchukua tunampeleka pale kama ulivyoona wale wenzake. Anakwenda kupata huduma ya kwanza. Twende.
Naombeni mzigo wangu. Leta mzigo.
Huu mzigo hatuwezi kuutoa, tunataka tujue kilichomo ndani kwanza. Kama tulivyokubaliana.
Yaani kikubwa ni asilimia. Yaani ile asilimia iende vile vile kama ilivyopangwa. Asidhulumiwe mtu bwana.
Alama. Alama. Kwa ina maana kwamba hamuwezi kunipa mzigo wangu mimi mpaka mfungue muangalie kilichopo ndo mnipatie mimi, si ndio?
Ndio maana yake.
Hapo uko sawa. Mimi naona yuko sawa. Uko sawa.
Kwa mnataka mpaka muangalie ndo mnikabidhi mfuko wangu, si ndio?
Na hicho ndo kikubwa watu ambacho sisi tunakihitaji.
Oh.
Sawa. Una maana gani sasa sawa tufungue au vipi?
Fungua.
Kwa ruksa yako.
Sawa.
Ndio.
Sawa, haina.
Sawa.
Wewe tulia.
Shida iko wapi sasa?
Tulia uone mzigo nimeweka kati hapa. Mimi ndo naufungua.
Ndio hicho nilichokuwa nimeongea pale kuhusu dhuluma haitakiwi. Umeshaelewa sijui?
Nimekwambia tulia kama ulivyo. Shida nini?
Shida sikufungua, shida iko wapi mimi?
Mimi si ndo mwenyekiti nafungua hapa, baadaye wewe si utaona kilichomo.
Twende kwa asilimia. Mimi ndio maana nikasisitiza bali tusije tukagombana mbele za watu hivi.
Si asilimia vile vile.
Si ndio mali inakuwa ile ile, hata mimi nikifungua mali si inakuwa ile ile.
Sasa kwani unapiga makelele sasa? Mimi si ndo nafungua mimi mwenyekiti.
Tushe.
Tuna share vipi?
Tushe tu mali, tuangalie, turudi kwenye upendo kama tulivyozungumza pale. Yaani upendo ubaki vile vile. Tusiwe na dhuluma. Tusiwe na dhuluma. Sisi tuwe kitu kimoja, tusiwe na dhuluma yoyote.
Sawa, sasa nataka tufungue yote bwana.
Tusiwe na dhuluma yoyote.
Shika. Basi.
Mume wangu. Mume wangu. Wewe umefanya nini mume wangu wewe? Wewe umefanya nini mume wangu lakini? Mume wangu. Mwamshe basi lakini.
Tulia.
Dada tulia. Sijui utulie hivyo hivyo. Unajua nyinyi binadamu sio waelewa. Mtu akikwambia bwana kitu hiki hakitakiwi kufanya, unajiuliza eti kwa nini kisifanywe? Labda nikuambie kitu kimoja. Si umeona huu mzigo? Huu mzigo una nguo 1000 za misukule. Na nguo hizi ndio zina usingizi wa misukule hiyo ambao inaweza kufanya kazi usiku na mchana, yani masaa 24, ambao iliachwa na babu yangu mimi Mzee Kapandi. Sijui umenielewa? Hiyo misukule ilikuwa inalelewa na babu yangu marehemu Mzee Kapandi. Ndio alikuwa ana uwezo wa kucontrol hiyo misukule yote. Kuweza kulala na kutolala. Sasa toka amefariki misukule hiyo hailali, inasumbua na hakuna mtu wa control. Kwa hiyo familia kama familia ya Mzee Kapandi ikaniagiza kwa ujumla niweze kupeleka hizi nguo ambao ndio usingizi wao ili waweze kutulia wote. Sasa kwa nini mnakuwa hivyo jamani?
Sawa basi, naomba uwasamee. Mzigo si umeshaupata mzigo wako. Waamshe basi, nakuomba.
Ah. Kalete maji ndani. Mwenyewe sina muda kukaa. Kalete maji ndani. Ha?
Haya hapa maji.
Hello. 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 Yakulu ya nchito kulomluko mlundola nene imizimu yonsi yakapandi yangwilo yanampanya yakasomo kawia kulomuloko ya soda mulole vija yonsi yale pa iyapunila yaseleleka mwelele iyapunila yonsi ikuli nitamazi yao ngiwalola chintu kijana alu chilumendo chilola chintu ulutola walola chi ulutola walola tani manyile chiluizavi chiliwe ngiwalola chintu chiluikala pa uchite fyo kwene. Sasa ndululomba ikolo muyalamushe nginapita pa muyalamushe yonsi muyalamushe. Ehe ngiala mkapa yale kulisina nyina yati jamani itama yaipa tama yaipa mwapulika endita mupulike fyo kwene endita shika. Nikiondoka kama hatua 15 unawapaka maji. Nikiondoka kama hatua 15 unawapaka maji. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Basi usifike mbali.
Hatua 15.
Subiri mpaka waamke.
Hatua 15. Kihesabu mdomoni kwako hatua 15, ukizidisha shauri yako, ukipunguza shauri yako.